Kulikuwa na sherehe ya mashoga wanaume na wale wasagaji wa kike. Allah anasema ndani ya Qur'ani, naogopa kuadhibu umma wako kwa sababu wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko nao katika maisha yao. Leo mtume tunaye? Na kuulizeni, mtume tunaye? Basi bado Mungu, mtume akamuuliza Allah, nikiondoka utawamaliza? Akasema hapana, siwezi kuwamaliza maadamu wako watu wanafanya istighfari katika maisha yao. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatiukum mataan hasana ila ajrin musamma. Tukifanya istighfari ya kweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Mungu anasema wenye kufanya istighfari hao ndio wananizuia nisiteremshe adhabu zangu juu ya umma wako. Sasa leo tukikaa hapa tunafanya istighfari, kuna faida nyingi. Mvua itashuka, mazao yatakuwepo, rehema itakuwepo, watoto watasoma na sisi tutakaa sawa. Kwa sababu ya hizi istighfari tunazozifanya, Mungu atatufungulia na atatupa nguvu katika maisha yetu. Wewe vikao kama hivi wewe hutaki. Huyo mkuta amekaa anamjadili Mayele, anamjadili Nonga, anamjadili nani, na jasho linamtoka na anaapia kabisa. Allah anayo nafasi. Wallahi mimi huwa nasema siku zote kwamba Mungu anaweza akatumaliza sote tukalala makaburini. Mungu hilo anaweza au hawezi? Angalia kule Australia kule mwaka juzi kulikuwa na sherehe ya mashoga wanaume na wale wasagaji wa kike. Ilipoingia korona ilimaliza mji wote. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha. Mungu alimaliza kila kitu katika ule mji. Mpaka sasa hivi Ulaya wanapiga kelele, jamani, anayetamani kuja kuishi katika huu mji umekuwa hauna watu, majumba hayana watu, hivi hauna kitu, njooni muishe. Walipotengeneza tu ile sherehe ya mashoga na wale wasagaji, basi Mungu akapeleka korona, walipukutika kama vile mbu wanavyoingia kwenye moto na kuharibikia.